Katika riwaya ya Muslim asema Muslim, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha ta'ala idha ahabba 'abdan, Mwenyezi Mungu aliyetukuka anapompenda mtu, daa Jibrilu, anamwambia Jibril, faqala inni uhibbu fulanan, mimi nampenda fulani. Mungu yuambia Jibril, inni uhibbu fulanan, mimi nampenda fulani, fa ahbibhu, na wewe Jibrili mpende huyo fulani ninayempenda. Fayuhibbuhu Jibrilu, Jibrilu yumpenda. Thumma yunadi fi samaa, kisha Jibrili yuwanadia watu wa mbinguni. Fayaqulu, anawaambia malaika wenzake, inna Allaha yuhibbu fulanan faahibbuhu, Mwenyezi Mungu yumpenda fulani na nyinyi mpendeni. Fayuhibbuhu ahlu samaa, watu wa mbinguni wanampenda. Thumma yudha'u lahu alqabulu fil ardi, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawafanya watu wa ardhini na wao wampende. Ndio unakuta watu automatical na wao wanakupenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu imetoka amri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyinyi watu wa ardhini mpendeni fulani. Wa idha abghadha abdan, na kinyume chake sasa, Mwenyezi Mungu anapomchukia mja, daa Jibrilu, anamwambia Jibril, fayaqulu inni ubghidhu fulanan, anamuita Jibril, anamwambia Jibril, mimi namchukia fulani, faabghidhuhu, na wewe mchukie. Fayubghidhuhu Jibrilu, Jibril anamchukia. Thumma yunadi fi ahli samai, kisha Jibrili anawanadia watu wa mbinguni, inna Allaha yubghidhu fulanan, Mwenyezi Mungu yamchukia fulani, faabghidhuhu, na nyinyi mchukieni. Watu wa mbinguni malaika nao wakamchukia mtu huyu. Thumma tula'u lahu albaghdha'u fil ardi, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweka chuki kwa wale watu wa ardhini, wao pia automatically wanaanza kuchukia, kwa sababu ni amri imetoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakuchukie. Kwa hiyo katika huu ulimwengu ama katika huu mgongo wa ardhi, unapoona mtu yuwapendwa na watu, ni amri imetoka kwa Allah kuwa wale watu wampende yule mtu, si kuwa labda ni yeye yuwajipendekeza. Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha watu wampende, na naam, watu wanampenda kwa sababu yale anayoyafanya yameridhiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na Mola akapeana amri kwa malaika upendwe, na akapeana amri kwa binadamu wenzako na wao wakupende. Na kinyume chake, Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokuchukia kwa mienendo yako, kwa tabia zako mbovu na mbaya, anawaamrisha malaika wakuchukie na anawaamrisha waja wake wakuchukie. Na utakapokuwa umepata chuki na ghadhabu na hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka itakuwa yaonesha kuwa wewe ni mtu muovu na ni mtu mbaya mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na labda hautokuwa na mashukio mazuri. Kwa hiyo tujipende, tujizoezesheni na tujipambe, tumpende Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa ittiba'u awamirihi, ni kufata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwa mbali na yale aliyokataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atatupenda na atawaamrisha malaika watupende na atawaamrisha binadamu wenzetu ambao kwamba tuishi nao katika huu mgongo wa ardhi watupende vile vile. Insha Allah Ta'ala. Kwa haya machache, tumuombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala mapenzi yake atupende, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie waja wake watukufu watupende. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.